Baby, uko juu sana. Admission kani ukama na kajo ni kupenda mara few sana. Kamwone venye mi ufanya, kamwone venye mi ufanya, kamwone venye mi.
Good morning watu wangu, Kabinti here. Leo niko Mwihoko, nataka kujua ile changamoto yenye watu wa nduthi wanapitia, sababu ukiangalia pale watu walirauka mapema, watu wameingia tu pale, hakuna pesa, hakuna kazi. Kama hello, sasa unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Deno aka Mpenda Amani aka Makeki Maswiti.
Aha.
Allah, Allah, Allah.
Wewe ulikuja kazi yako saa ngapi, Dennis?
Mimi nilikuja kazi yangu 5. Sasa hivi naona ni karibu saa 4. Nilienda home but sikuenda home kama mtu amefurahia juu kulingana na hiyo masaa nilienda home, target yenye nilikuwa nimepanga kupata sikupata. Nilienda na kenye nilikuwa nacho, nikaenda na familia tukanunua kama maziwa tukakunywa chai.
Dennis, una maintain aje kulipa rent ya kwako na hiyo familia yako venye unaiweka saa hii?
Ni hadi saa hii. Saa hii inabidi unajisacrifice zile vitu ulikuwa unafanya kitambo, unajaribu kuminimize tu. Unapata pande hii unaitishwa, pande hii kuna mahitaji yako pia unahitaji kufanya, unapata sasa kama kuna watu wanapanga loan za pikipiki, unapata bado ni ngumu, unapata wale watu wako huko wanakuharakisha, wataki ulalishe hata siku moja ama ulalishe kama siku mbili.
Tuseme sasa umetoka hapa hiyo 5 umeenda nyumbani saa 7 ukienda kulala. Hapa hivi unafunga na pesa ngapi ndio kabla hiyo sasa masaa yote yenye umefanya from 5 to 1 p.m.?
Saa hii siwezi danganyana, saa hii si kama kitambo. Kitambo ulikuwa unaenda kwa nyumba hata na 1000 hiyo saa 7. Saa hii hata kufikisha 500 hiyo saa 7 ni ngumu sana.
We, huku si mafuta tu, hata chakula, hata rent, bado kila kitu ni problem. Dennis, na tuseme sasa kuna wale client mtu amekuja kaa saa hii. Mtu akwambia nibebe na 20 bob, unaweza beba na 20?
Saa hii siwezi beba na 20 bob. Juu hata hiyo mafuta hawezi enda pale petrol station, hiyo mafuta ya 20 bob ukiwekewa itakufikisha hata itakufikisha stage.
Sababu
So inabidi tunajaribu kupandisha bei yetu ndio tuweze hata at least hata ukilipisha 100 unasema hii 50 ni ya mafuta, hii 50 umejiwekea.
sasa saa hii unga ni 200, Dennis. Utanunua mafuta utubebe ama ni unga utabeba?
Hata huku kwanza kwetu story ya unga umeongelelea, unga huku kwetu hata nikaa tunauziwa bei nyingi juu. Mara ya mwisho kununua unga niliuziwa unga ndogo ya kilo 1 niliuziwa 120. So unapata huku kwetu unga ni 240. So inabidi una sacrifice, unanunua unga huku na unaweka mafuta huku kwingine. Juu sasa huwezi sema utaweka mafuta ukule mafuta, lazima uweke mafuta na ununue unga, familia yako ipate kitu ya kukula.
Haya, sasa asante Dennis.
Karibu sana.
Naitwa Edu ndo Discovery. Hapa ndo ofisi yangu.
Alafu Edu, nataka tu kujua ile time yenye mtu aliingia job na nijua kama unaweza nibuyia chai ikiwa nini.
Niliingia hapa 6 mpaka saa hii naona tu 100 peke yake.
Kwa hiyo area amepata 100. Dennis there hakuwa na anything. So Edu, ni changamoto gani zenye unapitia kwa bibi yako?
Kitu ya kwanza ni watu wa loan wanatukimbiza sana na venye economy iko juu.
Sauti pale kiasi. Watu wa loan, listen.
Watu wa loan wanatukimbiza na economy yenyewe iko juu. Kama unga yenyewe ni 230, unashindwa utanunua unga ama ni loan utalipa. Rent na hiyo tunakimbizwa bado. Shida ni mingi bado.
Sasa sahii una maintain aje kwa rent ya kwako na pikipiki, sababu pia pikipiki inataka mafuta au nataka kukula na ni nini sana unataka ikuwe chini ya hizo?
Nataka kwanza kama kwanza wasitukimbize sana mpaka economy ishuke.
Watu wa loan mhurumia hao watu wa nduthi kama unajua.
Morning.
Naitwa Kabinti. Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Baba Mwenda.
Baba Mwenda. Kuna zile changamoto zenye tunataka kujua about na hii place yenye tuko. Kama wewe Baba Mwenda unaweza ambia aje watu wa
Ile naweza kuwaambia Mwihoko shida yetu ni viongozi.
Sorry?
Mwihoko shida yetu ni viongozi kuanzia MCA kwenda mpaka gavana.
Kitu cha kwanza tukiwachagua, hakuna mtu anakujanga kutuomba kura. Tunawachaguanga kama hawako, na tukiwachagua wanatuachanisha hivyo, eh? Kwa hivyo kutoka MCA mpaka governor hakuna yule tunaweza lilia tumpe shida zetu, eh? Kama huku tu barabara tu isipokuwa tu hii na hutu twingine tumetengenezwa hapa ndani, huko twingine twa ndani hakuna kitu tumewahi tengenezewa, eh? Huku kama ni meno, huku tumeoza meno bwana, maji ya chumvi ndio tunakunywanga huku.
Maji.
Kila mtu ukiangalia, kuna yule ako na meno ya bright, eh? Wote ni yule brown kabisa, ni kwa sababu ya chumvi, eh? Na tena hiyo chumvi si ati ni kusema ni maji iko na chumvi, ni zile vyoo ziko huku ndio tunakunywa. Sababu borehole iko hapa, ingine iko hapa, eh?
Sure.
Na choo ziko hapo. Hiyo maji yote ya choo inaenda kwa ile borehole, maji inakuwa
Na sasa kama saa hii sasa baba Mwenda naona uko starehe. Hakuna kazi ama mafuta ilipanda ikaenda na wapi?
saa hizi kama kutoka asubuhi mpaka saa hii nimedhukuma chwani peke yake na nimekunywa chai, sina kitu ingine, eh? So shida iko hata hakuna kazi, unga ndio hiyo imepanda kila kitu, eh?
Alafu mafuta ya pikipiki nawapeleka aje?
Mafuta bwana, unaweka 50, unaweka 100, unaenda tripu mbili, hiyo inaisha, eh?
Mbili. Inakuwa ulikuwa unabebea tu hiyo 100.
So hata bahati mzuri ni vile ni yangu, kama ni ya kuajiriwa hii ningekuwa nimerudisha kwa mwenyewe juu hakuna pesa, eh.
Sawa. So ile kitu yenye ungeweza taka kuambia hao wengine ni aje?
Sasa ile kitu iko ni tuulize serikali yetu angalau itupunguzie maisha, kwa sababu maisha imekuwa juu sana. Kama ni hiyo mafuta ituangalilie, kama ni mambo za unga, hii si wakati ati wa kupandishia watu, kwa sababu hakuna pesa, hakuna. So watu waangalie, si wananchi wa kawaida, eh.
Watu wanahangaika. Sawa sawa, Mwenda, nimefurahi kukutembelea siku ya leo. Nitakuja next time tukiangalianga venye life bado ina change. Labda kuna kwingine itabadilika na ifike Mwihoko ikuwe imechange pia.
Na ndio sababu tunasema sasa laudi, wacha tuone kama huyu kijana anaitwa Wauda ataingia. Tuanzie pale chini tukipanda juu.
Usitoe vurugu. Vijana tujiheshimu, tuheshimu kazi yetu.
Kabisa, kabisa.
Mwanasiasa yote akikuja, kama ni kitu nakupea wewe chukua kula, lakini vita na kama ni mwanasiasa, kama ni kitu nakupatia, kama kuna kitu amekuja nayo, unajua wengine wanakuja wanapea watu pesa, wengine wanapea watu unga, wengine wanapea watu mchele.
Kama ni kitu ana kitu kama wewe ushaikula unga ya kampeni?
Nishaipewa mchele mahali, lakini hiyo mchele huyo mwanasiasa alituchocha hiyo ziara iko mzuri. Sasa wewe kijana, ukitokea kwa siasa, usilete fujo.
Wewe umekula nini kwa siasa juu umenyamaza nyuma yangu hapa?
Mimi kwa siasa bibi yangu nilipata amepewa mchele mahali na nikafurahia sana juu tumeipika siku mingi.
Ushaikula kitu? Kwa hivyo mtashukuru mwenye alipeana hapo kwa mchele ama mtamwambia akae na mchele yake?
Hayo kwa mchele tunakasema. Kama mchele tulikashuhudia sana na
Tunashukuru sana ukalitushikilia mahali hiyo wiki
tukafurahi na kako sawa. Na kako sawa.
Alikuja na mboga.
hatukununua mchele.
Mboga sasa tulitafuta tu. Sasa hiyo siku tukwenda kwa duka kununua mchele.
Kwa hivyo ni vizuri. Si basi utoe comment kwa mwenye alifika na kamchele hapa hivi Discovery, tumwambie mwenye mchele itamfikia.
Sasa wewe mwenye mwanasiasa huku Kiambu, wewe
Hatumtaji sio cha mtu.
Itamfikia yani.
Kiambu mwanasiasa unasimama MP unajijua, tuletea kamchele watu wa Mwihoko, wengine wanajijua wenye wanakulipea. Tunakushukuru sana na kakipigana kingine pia unaweza tu ukachukua.
Ai, ai, ai.
Mtu wa mchele.
Pia wewe seneta hapo hapo ulitupea kwa mchele, tunashukuru sana. Juu hiyo siku hatukuona kitu kwa nyumba, lakini tulipata. Ubarikiwe.
Ubarikiwe sana Senator. So changamoto zako sasa, tuseme uliingia kazi yako saa ngapi?
Leo nimeingia kitu saa 1:30 hivi saa 2.
Sunibaie soda.
Sasa hata sina kitu, hata sina mwenye nimebeba amenikopa. Mtu mwenye nimebeba already ashanikopa.
Ala aje sasa.
Si hata hakuna mtu akona pesa. Kenya haina pesa, pesa zimefichwa.
Mtu anakupigia simu uamke ukuje umbebe for okay, ni for free ama bado hiyo kukopa.
Ni mbebe okay, si for free, analipa jioni sasa. Juu ameenda kuhaso pia, akihaso akipata, si ataniletea tu jioni.
Tuseme nimekupigia simu nimekwambia kuja unipeleke Githurai. Utakuja unibebe na sikuwa na pesa hiyo time, alafu nikwambie nitakuja jioni, nikifika jioni nizime simu, utanitoa wapi?
Nikikupeleka ukienda ukizima simu, kama wewe ni wa huku, si tutapatiana tu. Milima ndio hazifananangi. Lakini binadamu tunaweza patana huku ama tupatane mahali kwingine. Kuna wale wanashikanga watu wa pikipiki kuwanyang'anya pikipiki wanawaua.
Pia wewe nataka kuongeleshea. Ukiua mtu leo na unamnyang'anya, kesho utaibia nani? Si uchunge huyo mtu, mnyang'anye kenye unamnyang'anya, muache uhai, juu kesho na yeye utapata mtu wa kunyang'anya.
Alafu changamoto zingine za pikipiki kasa hii naona tumekaa na wewe hapo almost tumemaliza 30 minutes. Hakuna customer naona.
Kazi imepungua, kazi imekuwa chini, maisha imekuwa ngumu. Mtu si watu wameisha, watu wako, pesa ndio hakuna.
Ni watu wameisha ama ni nini?
Mtu anafanya hesabu kale kachwani kenye angebeba akulipe, hata akatoshi mkate. Anafanya hiyo eko kachwani heri kaende kanunue maziwa, at least watoto wapate ya kukula. Sasa kuliko atumie hiyo 50 umbebe, anaona hiyo 50 atumie ndio na yeye anunue mboga.
Aende anunue mboga juu 50 bob, kusema ukweli 50 for now ni kubwa.
For now 50 hakuna. 50 kwenda pale kwa duka hakuna kitu unaweza nunua ukule. Labda ununue ka snacks tu kamoja tu. Hiyo pesa iishie wapi? So ule customer anafanya hesabu yake kuliko alipe apike abebwe na pikipiki.
Ishie tu hapo.
Na sana sana pikipiki inakuanga ya starehe tu. Mtu anataka kuharakisha. So siku hizi watu wanafanya hesabu yao, wanajua kama nataka kufika mahali saa 1, alikuwa anatumia pikipiki natoka saa 1 ikiwa imebakisha dakika 10, natoka saa 1 ikiwa imebakisha 20 ndio anatembea. So customer wetu bado wako, lakini juu hakuna pesa inabidi wanatembea.
Na sasa unaweza ambia aje wanasiasa wenye wanatuambia, oh, wewe nichague nitaleta unga, wewe nichague nitaleta mchele, sijui nichague nitaleta nitaleta nitaleta. Hizo vitu zenye tunaambiwa tutaletewa, unaweza semaje kwa hizo?
Mimi ningeambia wanasiasa hii. Sisi wa Kenya tunajua kujitafutia. Sisi wanasiasa hakuna mtu tunashai ambia akuja tuletee chakula kwa nyumba. Sisi wanasiasa tunachokanga. Sisi mtu akiamka asubuhi, mchana, mwana Mkenya sisi wote, sisi kila Mkenya, sisi wote tunakuanga mahasa. Tunajua kujitafutia. Mwenye anaenda kwa ofisi anaamka anaenda kwa ofisi na shida kufanya kazi yake. Mwenye anakuja kwa pikipiki kama hapa anakuja na shida anafanya kazi yake. Na kila mwingine mwenye anaenda kama kwa mjei, sisi wa Kenya tunajua kujitafutia. Sisi mwanasiasa yote mwenye anakuja na mwenye tunafaa tunataka aingie. Tunataka tu mwenye anasiasa mwenye atatengeneza uchumi, uchumi ya Kenya ikuwe nzuri. Pesa kama hiyo nikipata hiyo 600 yangu nafanya hesabu yangu inatosha, natoa ya chakula hapo, natoa ya watoto ya shule, natoa ya nyumba na inatosha.
Kweli watu wamekasirika huku nje. Alafu uko na kale kasaida yako kenye venye sahi sasa.
Tunataka mimi niko na kasaida haso, lakini kenye kakipatikana mimi nakuanga dereva na ni competent driver.
Kwa hivyo hata ukipata kazi kwa kampuni
So nikipata kazi kwa kampuni ama hawa wanasiasa hawa bado wanataka viti, wanaweza nipea hiyo kazi bado ya dereva huko juu wako na magari.
waambie
Sio lazima watafute watu wenye wako na wamesoma huko sijui nini. Hata huku chini kuna watu wako na degree hapa wamesoma, wako tu hapa, lakini hii ndio side hustle yao juu hawajapata kazi.
ni kweli, ni kweli.
Tuko na vijana wengine hapa sana wamesoma, wako na madegree, wamemaliza, wame graduate hapa hapa tu, lakini bado hawajaamka.
Hapa hapa tuko tu.
Lakini hao wamegraduate, wako na degree, wamefanya kazi na hawana kazi. Sasa mtu anafanya kuliko akae hivyo, anapata kazi anakuja hapa. Sasa mimi ni dereva, wakati nikosa gari, ikabidi tu nichukue pikipiki nifanyange nayo. Lakini nikipata gari, mimi naweza fanya kazi ya gari.
Alafu sasa ukifika pale kwa nyumba kama sasa hivi tumekaa hapa hivi, ukienda utapata mama huna kitu. Huyo mama venye unafika kwa nyumba unaenda unamuelezea nini imehappen, at least utakuja hata kama na sukari.
Haya, wakati mwingine sisi wengi kila mtu ako na bibi tofauti tofauti. Mimi naweza kuwa bibi yangu ni mzuri naelewa, unaweza pata mwingine bibi yake haelewi, wengine wameachana, wengine hata wametoka wameenda, mabibi wengine wametoka wameacha wazee wao juu wamesota, mzee anaenda kwa nyumba hana kitu, lakini juu ya wenye hawaelewi. Hawaelewi venye huku nje kuko. Unajua mtu akikuwa amerelax tu pale, mtu akiwa ameingia nguo, alikuwa msichana amelelewa kwa familia iko na pesa, alafu anaoleka na kijana, kijana yeye ni kuhaso. Wakati kitu imekosekana huku nje, msichana anaona kweli kupotelea kwao, hajaiona shida. Hajaiona shida. Sasa mtu anaona kuliko nilale njaa na nirudi kwetu juu kwetu kuna chakula. So wengine mabibi wamepotea, wameacha wazee wao juu ya kuto understand. Hawajui huku nje venye kumekuwa kugumu. Lakini wengine kama wangu naelewanga sana, nikienda na 100, namwambia hii ndio 100, watoto wangu wawili na yeye, namwambia hiyo 100 utagawanisha, yote tutakula.
Na siwaambie huyo mama vile unampenda, unampenda vitu ni pia.
Kitu wewe bibi yangu nampenda sana na anajua hivyo.
Kamera ndio hii.
Bibi yangu nampenda sana na anajua hivyo. Juu kila kitu anataka na huwa na hasu, nang'ang'ana, lakini nikipata nampelekea. Nampelekea.
Aha,
Ah, niaje?
sasa uko fiti?
Poa sana. Bana.
Haya, nianze mheshimiwa. Uko salama? Nimekuja breakfast leo.
Ah.
Naona nyinyi msharauka job. Nataka ujiintroduce pale. Naona uko na gari yako, mwenzako wako na yake pale. Mtuambie zile majina.
Oh, mimi kwa majina naitwa Dante Uro Wagedho aka Kafuko aka Kamenjo Abakura, mtoto wa Khadija Palmas Ranjonga mwenyewe. Kazi yetu ni kama vile unatuona hapa tumerauka leo. Tunang'ang'ana tu.
Uliingia job saa ngapi Dante?
Mimi niliingia 6:30.
6:30. Kwa hivyo sasa hivi nikitaka mkate utanibaia.
Pesa gani? Mafuta imepanda hata hakuna pesa. Ah.
Ah, bei mafuta imepanda hivi Dan, na unga imepanda. Tunasikia sijui Kila kitu itakuwa imeshuka.
Bana, kila kitu itakuwa imeshuka juu.
Sawa, bye.
Unaona kama mahindi inabebwa na mafuta, lazima kila kitu, hata wewe ukitaka kwenda Githurai ni mafuta.
Naenda na mafuta.
Bana.
Sasa hivi Dan, tuseme mumeshukisha bei yenu ya kubeba na dudu at least ndio mtu apate customer.
Wapi utashukisha ukule nini? Si yote unaweka mafuta.
We.
So ukibeba 50 umebakia na 10. Sasa hiyo 10 na unga ni 200.
Pia sasa.
Labda mwezi mzima unanunua unga ndio ukule.
Haya. Dan, kuna venye tunaonelea ile tuseme wewe uko na familia.
Ah.
In short, tuseme uko nayo.
Niko na familia.
Uko na familia. Dan, sasa saa hii umeingia kazi siku mpaka saa hizi unaenda home aje, ama ukifika pale unaenda unaambia aje mama kwa nyumba ndio at least anakuelewa?
Ah, saa hii ukipata za ukula ni hivyo uko sawa. Mambo mengine unaachia Mungu.
Sasa na nyumba kunaenda aje? Na nyumba kunaenda aje?
Nyumba unang'ang'ana tu, ukipata za kulipa nyumba za ukula, uko sawa, unaendeleza maisha vipi?
Sasa hii kuna venye mnabeba ama bado bei ni ile, hakuna customer, unashinda tu hapa hivi unangojea.
Sasa moyo wako hata ukiongeza bei, nani atawanda ukizidi? Hakuna mtu anaweza kubali kuongeza, hata hawezi lipa 60.
Moyo wako umeanza kusumbua. Sasa ikikaa ngapi ndio mtu anakubali akishukisha?
150 tu ya kawaida, hata mafuta ipande, ni hivyo hivyo tu.
Haya, ni changamoto gani sasa unapitia wewe sasa mwenyewe kama mimi sijapitia ni gani? Ile changamoto yenye uko nayo ungetaka kusema huko pia kila mtu ajue, tunataka
Ah, mafuta ikishuka bei, maisha iko sawa.
maisha iko sawa. Kila mahali ni mafuta, mshukishe bei, maisha itakuwa sawa. Lakini sasa tutashukishiwaje mafuta kama hatujashukishiwa chakula tukule?
Lakini wacha nikuulize, kama mtu wa mahindi kutoka lini mahindi ni 10, mbona mahindi haijapanda bei? Mahindi choma ni 10, kutoka kitambo ni 10.
Na uko sure hiyo ni mahindi ya kawaida?
Si ni mahindi ya kawaida tu, hadi tunashinda unga wanapandisha bei juu ya nini?
Kwani wanatoa wapi?
Mahindi
Umesikia mahindi ya 10 imebaki bado mahindi ya 10 bob, lakini unga inapanda bei. Kwani hiyo unga inakuanga imetengenezwa na nini kama si mahindi? Tuambie tu
sasa hapo labda wasawa hata watuelezee nini.
waelezee ni nini mbaya, lakini ungetaka tushukishe kila kitu ishuke kila.
Mafuta tu, mafuta ikishuka kila kitu imeshuka.
Nataka kwanza kama ni watu wa